Sasa sijui kama ako kwa shida hiyo gari ama ako wapi, sasa hatujajua pali yako, lakini familia yetu inaendelea kumtafuta.
Nilikuwa naenda shughuli zangu nikasimama, ndio nikaona magari zimechomeka hapa, kasuguka suguka huku, tukaona zingine ziko huko chini kwa mtaro huko, penye hata tuliona tu ni mifupa ilikuwa imebaki huko na moshi.
Tulijaribu sana by the way kuzima hiyo moto na tumejaribu kutoa watu na kufika masaa ya saa 8 tulikuwa tumemalizia.
At the Naivasha County morgue, the few who gathered the courage to venture inside it painted a picture of grief and sorrow, while others kept at bay.
Walitoka mzuri, hata wakiwa hapa Naivasha Junction tuliongea na wao, wakasema bado wanaelekea safari, lakini kufika pale hapo walipata accident. Sasa hapo ndio tulipigiwa simu.
Mlipigiwa na nani wakisema nini?
Sijui, kulikuwa Msamaria mwema Junior alichukua simu ya ndugu yangu mwenye alikufa, akapiga simu akatuambia brother yenu amepata accident na amekufa.
Tulipata mambo ya ajali usiku jana, hatimaye tukafika mahali pale. Kwanza tukataka kushukuru idara zote ambazo zilikuwa zinahusika kusaidia Wakenya wenzetu. Tunaamini ya kwamba tumepoteza ndugu na dada zetu. It's not only the family members who are involved, but the entire Kenyans, we really feel ya kwamba tumepoteza wenzetu.
DNA testing is set to begin to assist in the identification of the deceased. Already, the bodies have been moved to the city and Chiromo mortuaries, with the government urging the public, especially those who have not yet established the whereabouts of their family members and friends, to visit the two facilities for identification. Victor Ogale, KTN News, Naivasha, Nakuru County.